Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub.
Ona hata mimi pamoja na kunialika niliseme hili kwamba mimi niko pamoja na nyinyi. Mimi niko tayari kushirikiana na yale ambayo tutajadili hapa na kuazimia. Nitakuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na nyinyi kuhakikisha yanafanyika. Kwa hiyo hiyo ya Budefo KADEFO mimi naona ilikuwa ni prerequisite nzuri ya kujadili haya ambayo yatajadiliwa leo pamoja na siku za usoni. Jambo lingine, juzi haijapita hata wiki, Mheshimiwa mzee wangu Naziri Karamagi aliongoza ujumbe kutoka mkoa wa Kagera kuja Dodoma. Kwanza alituita wabunge wake wote, tukakaa naye, akatukaribisha kwake Dodoma, tukajadili mustakabali wa mkoa wetu, ikiwa ni maandalizi ya kikao cha kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, yeye akiwa mkuu wa msafara kutoka mkoa wa Kagera. Haijapita hata wiki. Na leo hii mimi kusema kweli, baada ya vile vikao vya Dodoma na masuala ya msiba, sikutegemea kwa sababu ya ratiba zilivyo kwamba nitamkuta yuko ndani ya KADEFO. Mzee wangu, mimi naomba nikupongeze. Toka umekuwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi umeleta utofauti mkubwa sana. He is a big picture person. Anatafuta mambo ambayo yatakuwa transformational. Hana muda wa kujadili mtu, kumteta mtu, yeye anataka mkae mjadili namna gani mkoa wetu tutaweza kutransform. Kwa hiyo uwepo wake hapa kwenye kikao cha meet and greet ya KADEFO, kwanza anatambua potential ya KADEFO katika hiyo dhamira alionayo kama mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Nyumbani kwangu, mgeni rasmi akiwa Mheshimiwa Clement George Kahama ambaye sasa ameshatutoka. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya mzee wetu. Kwenye kongamano hili tunaye mgeni rasmi Mheshimiwa Innocent Bashungwa, mbunge wa Karagwe. Tunakushukuru sana kwa kutenga muda wa kuhudhuria kwenye kongamano hili. Tunajua kwamba hiki ni kipindi kigumu kwako kwa sababu bunge linaendelea, na kutokana na bunge kuendelea, wabunge wetu wengi wameshindwa kuja, ingawa walikuwa wameconfirm kwamba watakuja, lakini wewe pamoja na hayo umeona afadhali uje ku grace this occasion. Halafu tunajua tu tunapata taarifa kwamba unahusika katika maandalizi ya mazishi ya Mheshimiwa Lowassa. Kwa hiyo muda wako ni mfupi sana, lakini pamoja na hayo umeona utujoin. Kwa hiyo tunakushukuru sana, asanteni sana. Madhumuni ya meet and greet hizi mbili ni yale yale. Kwanza ni kufahamiana na hivyo kujenga ukaribu miongoni mwetu. Pili ni kujipa fursa ya kutafakari kwa pamoja hali ya mkoa wetu na jinsi tunavyoweza kusaidia kutoa katika mkwamo wa maendeleo. Tatu ni kuwaomba wanakagera wenzetu ambao hawajajiunga na KADEFO kufanya hivyo ili chombo chetu hiki kiimarike katika kupanga, kushawishi, kuchochea na kusukuma maendeleo ya mkoa wetu. Labda kwa wale ambao hawaijui KADEFO ni nini na ilianzaje, naomba nitoe maelezo mafupi kama ifuatavyo.
Naamini nyote mnajua kuwa tunao mtandao wa Friends of Bukoba ulioanzishwa mwaka 2011. Muasisi wake akiwa Dr. Deogratias Rweyongeza aishie Canada. Mtandao huu ni wa wana Kagera waishio ndani na nje ya nchi, wazalendo na wenye mapenzi makubwa na mkoa wao. Mtandao umekuwa jukwaa muhimu la kujadili maendeleo ya mkoa wetu na nini tufanye ili kuuletea maendeleo ya haraka. Baada ya miaka kadhaa ya mijadala, ndipo tukaamua kuwa tuunde vyombo viwili vyenye uhai wa kisheria vitakavyotafsiri mawazo yetu katika vitendo. Vyombo hivyo ni BIG, yani Bukoba Investment Group, yenye kuhusika na uwekezaji, na BUDEFO, yani Bukoba Development Foundation, yenye kuhusika na maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa ujumla. Kulingana na maoni ya wadau walio wengi, jina BUDEFO limebadilishwa na kuwa KADEFO, yaani Kagera Development Foundation. Baadhi ya mambo ambayo KADEFO imefanikiwa kuyafanya ni kama ifuatavyo. Bodi ya KADEFO iliunda think tanks 6 ili kusukuma maendeleo katika nyanja mbalimbali. Kwa bahati mbaya, nyingi ya hizi hazijachangamka kama ilivyotarajiwa. Pili, uongozi wa KADEFO ulitembelea balozi kadhaa hapa nchini kwa minajili ya kujenga mahusiano na ushirikiano, yani partnerships. Waziri Mkuu alitupokea vizuri na akakubali pendekezo letu kimsingi. Hatujui ni kwa nini kilitokea baada ya hapo, kwani hapakuwa na utekelezaji wowote. Sita, KADEFO ilipokea wazo la mwanachama mwenzetu Profesa Luiza Kamazima wa New York, Marekani, la kuanzisha mafunzo ya computer coding kwa vijana wetu, hususani wasichana. Hivyo tumeanzisha Bukoba Institute of Coding ambayo ni virtual. Kompyuta zinazotumika tumezipata kwa msaada wa ubalozi wa China.